Nakutisha na kuambia nitakupeleka Mwakirunge. Unajua Mombasa ukisikia Mwakirunge, sasa wewe roho yako ishashuka. Maana yake Mombasa ina historia na Mwakirunge.
Naam.
Waambao utabebwa wewe utafanywa pididi. Basi waona hapana. Ni ngumu sana kupata kuwa nimepost bibi yangu, watoto wangu. Maana yake saa nyingine huwezi kuwa wewe direct, unaweza kwenda kwa watoto wako ama bibi yako ama mamako ama ndugu zako.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo mara nyingi huwa tunaficha familia zetu. Risk webeba wewe mwenyewe. Naweza sema ambavyo imeni affect mpaka wa leo, hata ukirudia nasikia vibaya sana, sija recover vizuri, ni Shakahola.
Mhm. Naam. Mhm.
Kuna wakati kulikuwa na leaflets, mtu ameandika jina langu, amesema Francis Auma kichwa chake ni halali yetu. Wakati ile kina Rogo ameuawa, maiti ya Ebei, mimi ndo nilipata Ebei, Meshack Ebei yule alikuwa ICC witness, mimi ndo nilipata hiyo maiti kule sehemu za Tsavo. Kesi ambayo naikumbuka vizuri na mpaka wa leo ni ya Kwekwe Mwandaza, mtoto wa kike ambaye alikuwa na miaka 13, alipigwa risasi akauawa na wakamzika haraka haraka, wale polisi waka compromise. Tukafata, mimi kama Auma nilikuwa PW1, shahidi wa kwanza, maanake nilidocument, nikachukua mpaka zile risasi, nika apply through other organization and other stakeholders, tukaenda tukafufua maiti, tukatoa ile Kwekwe baada ya miezi 3. Na wale polisi ambao walimpiga ule mtoto na kumuua walifungwa jela.